Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa FIX TV, ambapo leo nimeweza kufika katika shule ya upili ya Lugwe ambapo kuna michezo ya walimu hapa Rabai Sub County. Niko na mwalimu hapa, atakuwa anajieleza majina yake kamili, organization ilikuwa vipi. Habari yako mwalimu?
Nzuri sana, sijui yako.
Salama. Pengine kutambua kama nani?
Jina langu ni Douglas Onchiri, mwalimu katika shule ya upili ya Kasidi.
Pengine organization ilikuwa vipi mpaka mkaamua ku hold hii tournament yenu hapa?
Walimu wanakuwa na kazi nyingi haswa mwisho wa muhula kunapokuwa na mitihani mingi ya kusahisha, wanafunzi kusukumana nao, huwa mara nyingi akili zinachoka. Sasa tukaona ni heri tuweze kupumzika katika njia kama hii kwa michezo, haswa mchezo ambao tunaupenda na ambao ni mchezo wa soka. Hapa ni shule tano ambazo zimewakilishwa: shule ya Ribe, Dr. Krapf, Kasidi, Chang'ombe ambao na Kombeni, ambao wote wana timu za wanaume peke yake, ingawa kuna wanawake wachache ambao wamejitokeza, lakini nashukuru wanaume ndio wengi. Kuna changamoto ambazo tunapitia hasa tunapokuwa na michezo kama hii, haswa upande wa kifedha, maana kunahitajika chakula, walimu wa kule, kunahitajika uwanja wenyewe kukodisha, kuna first aid kit ambayo inahitajika, kuna glucose na maji, mambo kama hayo huwa yanahitaji pesa ambao mara nyingi huwa lazima tuchange sisi wenyewe, so hatuna wadhamini ambao tunaweza. Na pia changamoto nyingine ni ya injuries, especially tunapokuwa na mchezo kama huu, tunatarajia kwamba kuna injuries ambazo zinaweza tokea, so tungekuwa na muuguzi naye ambaye hatuja kuwa naye. Lakini katika maandalizi pia kufikia hawa walimu wote katika hizi shule zote, basi si mchezo, ni lazima uwe na appointment kwa kila shule ambao wanasaidia katika hiyo coordination, lakini nashukuru maana imefaulu.
Na pengine matarajio gani ambayo mnatarajia kama nyinyi walimu?
La kwanza ni mental health. Unajua tunataka ule usawa wa akili ili kwamba tuweze kuhudumia wale wadogo ambao wako katika mikono yetu. Sasa katika njia kama hii, kama kuna mtu ambaye ana pressure na stress, basi tunazipunguza kwa njia hii. Na pili, kule kuja pamoja kujuana pia ni muhimu, ili kwamba kama ile coordination ya darasani, tusaidiane katika masomo mbalimbali miongoni mwa hizi shule pia tunahitaji hiyo coordination. So this is a coming together event ambayo itatusaidia kujuana na tusaidie kuboresha elimu katika area hii.
Shukran sana mwalimu.
Asante sana.
Hii imekuwa ni Fix Viwanjani na mimi wako nahodha Martinez HD. Tunasema Fix TV, we can fix it. Habari yako mwalimu?
Ya, mzuri sana.
Wanakufahamu kama nani pengine?
Kwa majina najulikana kama Nabat Vogefu. Mimi ni mwalimu shule ya upili ya Kombeni.
Nimeona umevuna ushindi mkubwa sana kwa wapinzani wako. Pengine mchuano umekuwaje kwenu?
Ya, hakika tumejiandaa vyema. We have been training. Yeah, we have done a lot of training. We were ready for the game. Yeah, my opponent here. Yeah, we have beaten them.
Pengine ni matarajio gani mengine ambayo mnatarajia hivi siku ya leo?
Yeah, matarajio yetu ni tunaingia na Ribe Boys. Yeah, and we are ready for them. Yeah.
Pengine changamoto ambazo mmezipitia nyinyi kama walimu na hii organization yenye imefanyika leo ni gani?
Changamoto ni mingi, changamoto ni lack of training, frequent training. Ingine ni support. Yeah, we don't have that much support to carry up the training.
Pengine government imehusika kwa hii shughuli ya leo ama?
Hapana, ni mashule tu tumejiandaa, government hatujaona mtu yeyote wa government.
Shukran sana mwalimu.
Haya, asante.
Karibu.
Asante sana.
Pengine ujitambulishe majina yako kwa faida anayekutazama.
Mimi naitwa Mr. Munga Mohamed, mwalimu wa Dr. Krapf Memorial Secondary.
Pengine ni changamoto gani ambazo mmezipitia nyinyi kama walimu?
Changamoto labda mingi ni matayarisho, resources za kuchezea, time ya kucheza kwa walimu pia hakuna. Kwa hivyo walimu wengi unapata hawana mazoezi, na ndio maana hii game ya leo ilikuwa vile imeenda, but we'll improve next time.
Wewe unacheza kiungo gani pengine kwa uwanja?
Mimi nacheza saba, I play number 7.
Uingereza unashabikia timu gani pengine?
Manchester United, damu. The biggest team in the world. Timu ina historia.
Na pengine Matarajio gani ambayo mnatarajia next game?
Next game najua tutawin. We shall make all efforts. Tutawin next game, na palipo majaliwa ya Mungu pia hii league vile inaenda, hii tournament, tunaomba tuta emerge the best team.
Shukran sana mwalimu.
Asante sana.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wetu wa Fix TV, ikiwa bado niko katika uga wa Lugwe, niko na coach hapa wa Chang'ombe, ambapo tutakuwa najieleza majina yake kamili, mchezo venye unaendelea sahihi.
Chang'ombe.
Majina yako kamili wanakuita kama nani mwalimu?
Naitwa Tom Onyango, mwalimu wa Chang'ombe Secondary School.
Okay, wewe kama mwalimu na kama coach, pengine ni matarajio gani ambayo mnatarajia sahihi? Naona mechi yako inaendelea pale.
Nitatumia Kizungu. We want to first thank the organizers of this event. Some of them, we are part of them, and we believe it will be a fair exercise. At the end of it all, we'll have a winner. And we want to also play, socialize, and enjoy the whole of this event, so that at the end of the day, we have the best team for Kilifi teachers. And that is why we have this event, so that we can have a team that can represent Kilifi teachers in the county games and any other games that's going on.
Pengine kuna changamoto zozote ambazo mmezipitia?
One of the problem we face maybe is, and I think it applies to any other team, is funding for such kind of event. But we want to thank Kesha. We want to thank Kesha for coming in through our able principal, Mr. Kiprotich. He has come in and is fully supporting us in this event. Refreshment and even the logistics involved, booking this field and all that, it needs some bit of logistics to do that. So we believe it going forward, we'll have more sponsors coming in to support such, so that we socialize and know each other and even build, we transcend it to even our educational processes and make it much better. Because at the end of it all, when teachers who are well socially also impact the students positively. So we don't just look at it as teachers socializing, we also look at it as building entire education process in Rabai and Kilifi as a whole.
Kwa yule mwalimu ambaye anakutazama kupitia Fix TV unamwambiaje?
I would want to urge them to come for such events. As you can see, the attendance is okay, but it can be much better. We have several teachers in this sub-county, and they can come in and support these and cheer us and make it look like a real, real teachers affair. And we believe in the next one. This is the first edition we have for the sub-county. The next one will have more of teachers coming in.
Shukran sana mwalimu. Kumbuka hii ni Fix TV na Fix Viwanjani, nami nahodha wako Martinez HD. Ukitaka kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook at Fix TV, YouTube at Fix TV, Instagram at Fix TV. Kumbuka Fix TV, we can fix it.